Matatizo ya mifuko ya plastiki. Mifuko ni muhimu sana katika maisha ya binadamu ya kila siku. Baadhi ya mifuko huundwa kwa namna ambayo inadumu na inaweza kutumiwa mara kadha wa kadha. Hii huweza kuhifadhiwa na kutumiwa kwa kipindi kirefu. Asilimia kubwa ya mifuko ya aina hii hutengenezwa kutokana na nguo au ngozi. Hata hivyo, ipo mifuko mingine ambayo si ya haushi, haidumu. Hii ni mifuko nyepesi, rahisi kubebeka na inayopatikana kwa wingi sana. Hii ni mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki hupatikana katika maeneo mengi sana. Mifuko hii sio ghali inapolinganishwa na ile ya nguo au ya ngozi. Hii ni ya gharama ya chini na hupendwa kutokana na wepesi wake. Hata hivyo, mifuko hii inaweza kuwa chanzo cha matatizo mengi. Matatizo haya hutokana na linalopasa kufanywa kuhusu mifuko hii baada ya kutumiwa kwake. Mifuko ya nguo ambayo inatupwa kwenye jalala huishia kuoza na kuwa sehemu ya uchafu wa jalala hilo. Kwa upande wake, mifuko ya plastiki haiwezi kuoza na kuteketea kutokana na malighafi inayotumiwa kuitengenezea. Mifuko hii imeishia kuwa kero kutokana na hasa kwa kuwa inayachafua mazingira kwa kiasi kikubwa. Si ajabu kuiona mifuko ya aina hii imezagaa kila sehemu. Wataalamu wengi wanabainisha kuwa mifuko hii ni hatari kwa maisha ya binadamu na hata wanyama. Wanyama wanaocheua kama ng'ombe na mbuzi huathirika sana na mifuko hii. Mnyama atakayeula mfuko wa aina hii anaweza kufa kutokana na mfumo wake wa usagaji chakula kushindwa kuusaga mfuko huo. Hata inapofukiwa ardhini haiwezi kuoza, hata kama kufukiwa huko ni kwa miaka mingi. Aidha, hata pale inapochomwa haiwezi kuteketea hadi kuwa jivu kama ilivyo mifuko ya karatasi. Upo umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa sera madhubuti za kupambana na tatizo la mifuko hii. Lazima zitungwe sheria ambazo zinakabiliana na uchafuzi wa mazingira kwa njia hii. Kwa njia hii, hatari zinazowakabili watu na wanyama zitapunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hakika, njia mojawapo ambayo ingeweza kutumiwa ni kuharamisha matumizi ya mifuko hii katika upakiaji. Sheria zinaweza kupitishwa ambazo zinahimiza matumizi ya mifuko mbadala kama ile ya karatasi ya kubebea vitu vidogo. Fauka ya hayo, pana haja ya kuwazia kuwepo kwa njia nzuri ya kuteketezea mifuko hiyo. Inawezekana kuhimiza watumiaji kuirejesha mifuko hiyo mahali fulani kwa ajili ya uteketezaji huo. Hata hivyo, hali hii huenda ikawa ngumu kwa kuwa inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana kwa upande wa watumiaji. Ukiangalia nchi kama Kenya, mifuko hii imepigwa marufuku na hairuhusiwi kutumiwa tena. Hatua kali zilichukuliwa kuhakikisha kuwa mifuko hii ya plastiki imeondolewa na haitarudi tena. Na huu ni mwelekeo mpya, ni mwelekeo ambao ni mzuri kuelekea katika kutunza mazingira, binadamu na hata wanyama. Asante kwa kunisikiliza.